Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena nipo na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko jirani yangu, bila shaka tunataraji kwenda kupata mazuri na makubwa na faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, muda huu tunapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tukajue, je, leo kuna kitu gani na hicho kitu gani kinafanya nini na kina faida gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuone mambo yatakwendaje. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyid?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia biidhnillah katika tafiti ya miaka 9 hatimaye tumebaini upatikanaji wa pipi ya maajabu yenye mambo makubwa sana, lakini bila kusahau biidhnillah tukiwa leo katika siku ya mwisho kabisa, kesho tukiwa hai na salama tutaingia katika mwezi wa, yani tarehe mosi katika mwezi wa Muharram mwaka 1444, mwaka mpya wa Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa kuna dua adhim sana ambazo mashekh zetu walikuwa wakitufanyia sisi, na kadhalika matunda yake tukawa tunayaona.
Naam.
Nawe usikose fursa hii biidhnillahi alkarim. Kwetu fursa hatuipotezi.
Naam. Allahu akbar. Naam bwana, kauli mbiu kwetu fursa hatuipotezi, na kama ilivyo kawaida tayari tumeshapata salamu kusema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na hapa akatueleza mambo makubwa mawili, ipipi ya maajabu, hali kadhalika pia fursa ya mwaka mpya unaoanza kesho wa Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nakualika muda huu kupeleka maswali kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kunako suala zima la pipi ya maajabu. Tumeona katika vipindi vilivyotangulia, tukaona pipi ya maajabu imekusanya takribani mimea au miti isiyopungua 17.
Sahih. Sahih.
Tukaona pia miongoni mwa mimea hiyo ipo mimea inayokula nyama, mimea inayotembea, halikadhalika pia na mimea yenye matukio ya ajabu sana, kwa maana uajabu wake ndio ukafanya pipi na yenyewe ikawa ya maajabu.
Sahih. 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 Ya maajabu. Sahih.
Sasa tunaomba kujua Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ni aina gani ya mimea ambayo inayokula nyama?
Tayib. Sahih kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Naam, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hiyo mimea ambayo inayokula nyama ambao mjumuiko wake umeingia katika uundwaji au utengenezaji wa pipi hii ya maajabu, ni moja miongoni mwa mimea ambayo iliyofanya pipi hii kuitwa pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Maajabu. Allahu akbar. Naam.
Nami leo nitausema mmea mmoja tu, alafu takwenda kuelezea zile njia tatu za mimea inavyotumia katika kula nyama au kufyonza yale mawadi yanayotoka kwa vile viwindwa vyake, na namna gani sasa inaweza kuwa ni mujarab kwa kutibu maradhi ya kibinadamu, na namna gani biidhnillah inaweza kuwa ni mujarab kwa kuondosha madhara ya uchawi na kutegua matego mbalimbali ya kichawi takriban yasiyopungua 313.
Naam.
Yani matego ya kichawi yakiwa 313, yote matego hayo yana uwezo mzuri wa kuteguliwa haraka sana kupitia katika pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Maajabu. Allahu akbar. Naam.
Bila shaka leo tutakwenda kutazama aina ya mmea miongoni mwa mimea inayokula nyama. Kitaalamu imeonekana kuna mimea zaidi ya 600 inayokula nyama. Nami nitaeleza mmea mmoja ambao unaitwa nabatu ibiriqi namli. Yani nabatu ibiriqi annamli ni mmea ambao ukiutazama maumbile yake kama jinsi ambavyo unavyoona lilivyokaa jagi, Ndivyo upo katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Yushbihu kathiran nabatu aljarrati yatamakkanu akthara min alhasharati allati taqtaribu minhu wa hadha lianna shaklahu la yuhi biannahu min annabatati alkhatira ala hayatihim wa hadhihi alharaka. Miongoni mwa mambo yanayoshangaza mmea huu namna ulivyo, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, unafanana na namna unavyoliona jagi namna lilivyo, lakini kadhalika na mmea huu yatamakkanu akthara min alhasharat, mmea huu una uwezo wa kukamata wadudu wengi sana wa aina mbalimbali, allati taktaribu minhu, wadudu ambao wanaosogelea mti huo.
Naam.
Una tabia ya kukamata wadudu wa aina mbalimbali na ikawafanya chakula au kitoweo katika hali ya aina kadha wa hadha. Na sababu inapelekea mmea huu uweze kukamata vijidudu vya aina mbalimbali na kufanya vitoweo, lianna shaklahu, kwa sababu umbile la mmea huo namna ulivyo, la yuhi biannahu minan nabati alkhatira, hauna dalili, hautoi ishara ya kwamba huu ni mmea hatari. Yani ulivyokaa unaonyesha kama ni mmea salama, ulivyokaa unaonyesha kama ni mmea usio na matatizo.
Naam. Naam.
Na hivi hivi ndivyo ambavyo walivyo pia wachawi. Ukimwona mchawi namna alivyokaa, anaweza kuonyesha yeye ni mtu salama, hana madhara, lakini nyuma ya pazia kumbe akawa ni mtu hatari sana upande wako katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Tena mti huu hauonyeshi maumbile ya hatari ala hayatihim, katika maisha ya viumbe ambao wanaosogelea mti huo, wa hadiul haraka, lakini ni mti ambao ukiutazama muda wote, masaa yote, una utulivu wa hali ya juu. Mti umetulia, hauendi namna unavyokwenda upepo, bali umetulia katika hali iliyokuwa bora, hali ambayo inawavutia baadhi ya vijidudu kusogelea katika mti ule, kuhisi labda ni mti ulio salama, lakini kumbe kuna hatari katika hali ya aina kadha.
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam, naam.
Naona huu mti namna ulivyo unaonesha ni wenye utulivu kama namna ambavyo tumeona kwa jamii watu ambao si wazuri sana, ni watu hauwezi kudhania kabisa katika hali za aina hiyo.
Sahihi. Sahihi kabisa. Naam.
Sasa huu mmea namna ulivyo una matirio ya namna gani yanayoweza kupelekea sasa hivi vitoweo au wadudu wakamatwa na kufanywa kuwa chakula?
Sahihi. Sahihi kabisa. Tunasema kimaarifa na kitaalamu, wa aktharu naw'in yanjadhibu ilayhi ala ghairi ilmin huwa fasilatun min fasaili namli fayaqumu an-nabatatu biighraqi fi al-ma'i alladhi yamtali'u bihi an-nabatatu min ad-dakhili fayatahallala wa ya'kulahu.
Allahu akbar.
Naona kazi.
Naam.
Tunasema katika hali ya namna hii upelekea sasa hii miti ikawa ni kivutio cha vijidudu vya aina mbalimbali kusogelea katika miti ile. Baada ya kufika hapo sasa, miti hii hukamata na kupeleka katika sehemu yenye maji, sehemu ambayo alladhi yamtaliu bihi nabatat, ambayo mimea hii hutengeneza mifumo ya maji katika sehemu hizo.
Naam.
Lakini minadakhili inakuwa iko ndani ya sehemu iliyoiandaa kwa ajili, fayatahallala. Sasa huanza kumeng'enya yule mdudu aliyochukuliwa na kupelekwa pale, wayaakulahu, na humla. Ndio maana hapa wataalamu wakatumia alfau sababia. Fayatahallala inaitwa fau sababia, yatahallala fi'lu mudhari' mansubu bi an mudmarata ujuba ba'da fa'i sababia, baada ya fe ya sababu katika mazingira kama.
Naam.
Kwa sababu hiyo sasa mti huu unaanza kula mimea. Sasa ni njia gani ambao mti huu unatumia katika kukamata viwindo vyake? Nafikiri hilo ndio swali la msingi ambalo umeliuliza katika hali ya aina kadha.
Naam.
Kuna njia tatu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Miongoni mwa njia hizo ipo baadhi ya miti ambayo inatumia njia inaitwa alfakhahu allasiqa. Alfakhahu allasiqa maana yake ni kutengeneza mifumo fulani ya utomvu Yani ule utomvu unakuwa una mvutano fulani. Kwa hiyo akija mdudu akifika pale anakamatwa na ule utomvu, anakuwa ameshikwa. Alafu sasa ule mmea unachofanya unamzingira yule mdudu na kuanza kummeng'enya katika hali ya aina kadha. Hii ni katika mambo ambayo ya njia ambayo inayotumika, na hii kimaarifa tunaita hivi. Tunaposema alfakhakhu allasiqa huwa ibaratu an sathin samghi fi nabat, maanake tunazungumzia gundi ambayo gundi hiyo inakuwa imetawala katika ule mmea. Yani ule mmea unatengeneza gundi kama sehemu ya kivutio cha kuvutia vijidudu. Vikishasogea pale vitanasa katika ile gundi, alafu mmea utamzonga yule mdudu ili kadhalika kuanza kumtengeneza chakula katika hali ya aina kadha, yani kuanza kumtengeneza supu na nini na kuanza kumtafuna vizuri katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika mara nyingi mmea huu ambao unatengeneza asamghi, kwa maana gundi maliatu bishairat, mmea huu utakuwa umetengeneza pia vijinywele nywele, yani una gundi lakini ile gundi pia imetengeneza vijinywele nywele katika hali ya aina kadha. Tena vijinywele nywele asamghia vyenye tabia ya kuwa na gundi, allati tushakilu afkhakha allasiqa, ambayo ndio tunaita al-afkhakhu allasiqa, maanake ni utomvu au gundi ambayo yule mdudu au kiumbe ambaye atakayesogea pale atakamatwa. Baada ya kukamatwa, mti ule yale zile nyuzi nyuzi zitamzonga. Baada ya kumzonga vizuri, ataanza kuwa chakula cha mmea huo katika hali za namna hiyo. Hii ni tariqatul muntashira baina nabatati alakilati lilluhum. Hii ndio njia ambayo maalum sana au kubwa zaidi baina ya mimea ambayo kanuni ya mimea hiyo hula nyama katika hali ya aina moja au aina nyingine. Wa aktharu nau yatimu istiyadu ya alhasharatu taira, na hii ndiyo aina ya mimea inayokula wanyama, hutumia njia hii kwa ajili ya kukamata vile vijidudu, hasa vijidudu ambavyo ataira vinavyoruka, akiwemo nzi, nyuki na baadhi ya vijidudu ambao wana tabia ya kuruka. Mara nyingi sana katika njia hii hawachomoi, kwa maana wanaruka, akitua pale tayari kaisha kamatwa, mti ule unamzonga vizuri, unaanza kumfanya chakula katika hali ya aina kadha.
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna mimea mingi ambayo yenye asili huwa inakuwa na harufu nzuri sana, na hata kule nyumbani tumeona kuna baadhi ya mimea inakuwa na matomvu ambayo yanaweza yakafanya mtu akaganda, lakini ana harufu nzuri.
Naam, naam, sahihi kabisa na sahihi nzuri. Sasa ile harufu nzuri ni kwa ajili ya kuwavutia vile viindwa vyake ili wasogee pale mahala.
Naam. Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nakumbuka tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa An-Nahlatu wa Zimbar, kwa maana nyuki, na kuna mdudu mwingine anaitwa Zimbar.
Naam. Naam.
Zimbar ni mdudu ambaye anafanana na nyuki kwa kila namna, lakini yeye Zimbar ana rangi nyingi nyingi.
Naam.
Na ukimtazama nyuki na Zimbar, Zimbari anapendeza zaidi kwa kumtazama.
Naam.
Lakini Zimbar alikuwa anamwambia nyuki siku moja, anamwambia ewe nyuki, una nini wewe? Mbona wanadamu wanashughulika sana kukupenda wewe, wakaniacha mimi mzuri napendeza, hebu nitazame mimi namna nilivyo, nafanana na wewe.
Naam.
Nyuki akawaambia, wananipenda mimi kwa sababu mimi nina faida kwao, katika natengeneza asali, asali ile ina utamu, ndani yake ina ponyo, ina dawa.
Naam.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo, kwa kuwa mimi nawanufaisha wanadamu, wananipenda katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Lakini wewe kazi yako wakitengeneza nyumba zao, unaenda katika mbao za nyumba zao unatoboa, ukishatoboa unaharibu haribu, uzuri wako hausaidii kitu bwana katika mazingira kama haya.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa hiyo katika hali za namna hii, kwa hiyo ule mmea lazima utoe harufu nzuri ili kuwahadaa wale ambao inaotaka kuwakamata ili kuwatengeneza supu na kuwatafuna kama katika hali za aina kadhaa.
Naam.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mbinu za kimaarifa katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naam, hivi ndivyo inavyokuwa.
Naam. La, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna unavyoona darasa ni zuri kweli kweli na linavutia kwa namna lilivyo, na tunaona pia namna pia mimea inazo njia zake za kutengeneza Kivutio ili waweze kupata vyakula vyake, kama namna ambavyo wadudu wanavyosikia harufu nzuri wanavutika kunako suala hili. Sasa na wewe pia jiandae sasa kuenda kuondosha mazonge mazito mazito ambayo yaliyokuandama kutokana na pipi ya maajabu. Pipi ya maajabu hii ndiyo tunakwenda sasa ukajue, je, mmea hii ambayo inayokula nyama itakufaa nini ikiwa ni miongoni mwa mjumuiko uliokamilisha na kuiandaa pipi ya maajabu. Hapo ndipo pazuri sana mimi na wewe inatakiwa tuwe tayari kwa ajili ya kujua, je, tunanufaikaje katika jambo hili na vipi tunaweza tukawa sawa na kujikwamua kunako madhara ya aina kadhaa biidhnillah. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona sasa namna ambavyo mimea hii inatengeneza njia zake za kuvuna chakula katika hali za aina kadhaa.
Ya Allah. Sahih.
Je, sasa mimea hii baada ya kuwa tayari imeandaliwa ikawa ndani ya pipi ya maajabu, je, mwanadamu naye ananufaikaje ikiwa nyuki alimwambia yule mwenzie, bwana wewe Zimbari bwana, wewe una rangi nyingi lakini hauna faida nao, mimi nina faida nyingi.
Sahih. Ya maajabu. Naam. Zimbari. Sahih.
Je, mimea hii yenye kula nyama ambayo ni mjumuiko wa imetengeneza pipi ya maajabu, je, ina faida gani kwa sisi wanadamu?
Sahih. Sahih. Sahihi. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwamba miongoni mwa faida kubwa kabisa za mjumuiko wa mimea hii 17 ambapo imekwenda kuandaa na kutengeneza pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hii ina nafasi bora ya kutegua tegua matego mengi sana ya kichawi. Kuna watu wanakosa uzazi, lakini vyanzo vya wao kukosa uzazi ni kwa sababu ya kufanyiwa sihri, wamerogwa, uchawi ukaenda kuathiri katika vizazi vyao, kwa hiyo wakajikuta wanamaliza miaka katika ndoa zao, uzazi hakuna. Pipi ya maajabu ni mujarab sana katika kuwanusuru dhidi ya mashakili haya. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wao wamepigwa uchawi, uchawi ambao bila shaka kuna vitu vinatembea mwilini, kuanzia katika miguu inawaka moto sana, tumbo linawaka moto sana, kifua kinabana sana, kichwa kinauma mara kwa mara bila kuwa na taarifa zozote za kimaarifa ya kidaktari, kutokana na mjumuiko ulio ndani ya pipi ya maajabu. Hii ni mujarab sana katika kumaliza mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna baadhi ya wanamume wako vizuri katika tendo la ndoa, lakini mambo yanapungua siku baada ya siku. Alikuwa na uwezo wa kusafiri safari mbili, sasa haiwezekani, anababaisha kupita maelezo. Basi huyu inawezekana amefungwa yale mafundo saba, ambapo akifungwa mwanamume mafundo saba ya kichawi, ambapo wachawi wakifunga hayo, subhanallah, jaribu na kuamsha mkono wa Idi hauwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo hii ni mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutegua tegua, kufungua fungua vifungo vyote vya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya Allah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa pipi ya maajabu kwa namna mimea hii inavyoweza kukamata wadudu na kufanya kwa chakula, kumbe hii pia inaweza ikawa ni mujarab kukamata mashakili.
Naam. Sahih. Naam. Naam. Masihri sahihi kabisa, na ndio maana tunasema hii inatumiwa na wachawi katika kuroga, na ndio hiyo hiyo kwa maalumati na taaluma inatumiwa kwa ajili ya kumaliza na kuvunjavunja machawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mwiba unapoingia ndipo unapotokea katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar. Naam. Naam. Naam.
Kama hilo halitoshi, kuna wale watu wana quruhatul ma'diya, vidonda vya tumbo.
Naam.
Hii ni mujarab sana katika kuwafanya kuwa katika hali iliyokuwa bora, na hata wale wenye mashakili uyun, matatizo ya macho nayo, kwa maana mtu macho yamepoteza nuru, macho yamepoteza uoni wa kawaida, na bila shaka hii ni mujarab. Na hata wale watu ambao wana amradhu sukuri, maradhi ya kisukari nayo, bila shaka hii ni mujarab, kwa sababu hufanya taazizi ya kwenda kutengeneza nishati katika insulin.
Naam.
Insulin nayo ikaanza kuzalisha kuzalisha homoni ya insulin, kwa maana pancreas, kongosho hiyo ikaanza kuzalisha homoni ya al-insulin, jambo ambalo litakalopelekea mtu huyu kuondokewa kabisa na maradhi ya sukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kama hilo halitoshi, pia al-amradhul jild, maradhi ya ngozi.
Naam.
Pia wale watu wenye mashakili ya mifupa, Lakini kadhalika wale ambao wana matatizo ya diski nazo zina shida.
Naam.
Lakini kuna wale ambao wana matatizo ya figo nazo.
Naam.
Kuna wale ambao wana matatizo ya ini nalo.
Naam.
Kuna wale ambao wana matatizo ya moyo, lakini kadhalika na hata wale ambao wenye matatizo ya bandama na mfano wa hayo. Hii ni mujarrab sana. Kwa nini? Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Namaliza hapa ili kadhalika watu watatufuatilia katika darasa lijalo pia.
Naam.
Kitaalamu, ndani ya mjumuiko kuna shajaratul morinja.
Naam.
Kuna mti unaitwa shajaratul morinja. Na morinja maana yake ni mti wa mronge.
Naam.
Kwa lugha yetu ya Kiswahili watu wengi wanaujua. Lakini huu mti wa mronge kama tulivyosema una aina 14.
Naam.
Na katika hizo aina 14, aina 9 zote ni sumu na aina 4 na aina 5 ndiyo dawa. Sasa usikurupuke tu kwa sababu unaujua mronge ukaukurupukia, utapata madhara Sheikh. Tulia, tafuta maalumati, tafuta ilmu, mambo yao yanakwenda katika mustawa na hali ya aina kadha. Miongoni mwa mambo ya msingi, ilajul anemia ala ashkaliha almukhtalifa, pipi ya maajabu, kwa kuwa miongoni ndani yake kuna miti inayokula nyama na ndani yake kuna mti unaitwa shajaratul morinja.
Naam.
Hii ni mujarrab kwa kutibu maradhi ya anemia. Tunaposema al-anemia maana yake ni maradhi ya kukaukiwa na damu, tena ala ashkaliha almukhtalifa, katika maumbile ya maradhi hayo ya aina zote. Kwa mfano, kuna mtu anakaukiwa na damu mara kwa mara kwa sababu ya kuwepo na maradhi ya sickle cell, yani sel zake zinakuwa zimetengeneza muundo mwingine, hazijakaa sawa, zimekaa square katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo zikikaa katika hali ya namna hii, zinapokuwa zikitembea katika mwili wa mwanadamu zinakwama. Zinapokwama, hii inaweza kupelekea madhara ya mtu huyu kuwa na tabia au tatizo la kupungukiwa na damu mara kwa mara katika mazingira kama haya. Kwa hiyo pipi ya maajabu ni mujarrab, masihiri, machawi, madhara ya aina kadha. Wewe ambaye biashara zako zinafanyika na pesa unapata, inapokwenda haijulikani, chuma ulete huyo, kaishafanya maajabu yake. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, namalizia mkasa huu ili kadhalika ndugu zangu waone kwamba pipi ya maajabu imekusanya maajabu zaidi ya 300.
Allahu Akbar.
Inshallah. Pale Mbagala Charambe pale kulitokea mkasa mmoja wa kutisha kidogo miaka kadhaa iliyopita.
Naam. Naam.
Kulikuwa na mzee aliwahi kupanga pale katika nyumba ya kijana mmoja hivi.
Naam.
Amekaa pale takriban miaka 8 amepanga hapo.
Allahu Akbar.
Lakini wakati amepanga pale yule mzee, kumbe naye alikuwa na kiwanja chake maeneo fulani, anajenga nyumba yake. Anajenga nyumba yake, mashallah. Basi siku alipomaliza kujenga nyumba yake, ikabidi akawa amehama pale, akahamia nyumbani kwake. Sasa kilichotokea cha maajabu, akaja kijana mmoja kuja kupanga pale. Alipopanga katika kile chumba, alichokuwa anashangaa kila ulipokuwa ikifika saa 8 kamili mchana, anamuona anakuja fuwaisiqa, kwa maana panya, na mdomoni mwake panya yule amebeba noti, pesa ambazo zisizopungua shilingi 80,000, kwa maana 10,000 10,000 8 amezibeba, anaziacha pale akaondoka.
Naam. Naam. Naam.
Siku ya kwanza yule kijana hakupata hofu, akahisi labda panya huyu kachukua hizi pesa labda kwa wapangaji wenzangu.
Naam.
Kwa hiyo hakuwa na mashaka. Siku ya pili, muda ule ule, dakika zile zile, anamuona anakuja tena yule panya, ameshika mdomoni mwake pesa, akaja akaziweka pale na kisha akaondoka. Yule kijana kuzihesabu zile pesa ni zile zile 80,000.
80. Allahu Akbar.
Akaanza kuingiwa na uoga, kama huyu panya anaiba kwa wenzangu, inakuwaje? Kwanza muda anaoleta ni ule ule, pesa anazileta hisabu ni ile ile, inakuwaje katika hali za namna hii? Kwa mtu yoyote ambaye ana tabia ya wiziwizi lazima aingie na uoga kidogo.
Naam.
Kijana yule akamwambia mwenye nyumba, bana, kwa leo ni siku ya pili, naona kuna panya kila ukifika saa 8 anakuja hapa, anakuja na pesa. Jana alileta pesa hizi hapa, leo ameleta pesa hizi hapa. Sasa hii ni nini? Sijaelewa hapa kuna michezo gani?
Naam.
Yule bwana akasema mi sijui taarifa hizi. Akamwambia basi ngoja tusubiri mpaka kesho tuone.
Kweli yule mwenye nyumba kesho naye akakaa pamoja na yule kijana ambaye ni mpangaji wa sasa, wakakaa wanaangalia tukio ile. Kweli saa 8 kamili, muda ule ule, kaingia yule panya, mdomoni mwake kabeba pesa, hisabu ni ile ile, kaleta pale kaziacha, alafu kaondoka zake. Yule mwenye nyumba akasema hii hatari, hatuwezi kuacha vitu vya namna hii, lazima tumuulize mzee. Wakampigia simu yule mzee, mzee, kuna tukio ambalo sisi tunaliona hapa halieleweki, je, labda unaweza kuwa unajua chochote katika hili? Yule mzee akasema, samanini bwana, huyo bwana mkubwa huyo ilikuwa anatakiwa hiyo pesa yao analeta huku. Bahati mbaya sikutegua mitego yangu nikamuelekeza mahala pa kupeleka, ndio maana amekuwa analeta. Naombeni samahani bwana, hatoleta tena. Sasa hizi zilizokuwepo tumieni hizo, hamna shida. Mabwana wale wakawa waoga. Basi kweli siku iliyofuatia yule Fuwaisika hakuwa analeta tena pale, keshaelekezwa tayari mahala pa kupeleka kwa mwenyewe. Sasa kuna baadhi ya watu wanafanya biashara wanachukuliwa pesa zao kwa mtindo huu na baadhi ya watu ambao si wazuri. Hii ni mujarrab sana, utaelekezwa namna ya matumizi ili kudhibiti mipango ya baadhi ya watu kuichukua pesa unaitafuta wewe kwa jasho, yeye anaichukua kwa wepesi tu katika hali kama hizo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu kwa kweli utendaji wake ni maajabu, na bila shaka maajabu yatakuonyesha maajabu. Bahati mbaya ni chache sana kwa sababu uzalishaji wake bado ni watabu. Kwa hiyo kama unahitaji ni wewe kufanya haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wenzako tayari ziko njiani kuelekea Ufaransa, ziko tayari kuelekea Uturuki, ziko tayari kuelekea Marekani na hata Ujerumani na Uingereza. Kwa hiyo bila shaka kama unahitaji tutakuelekeza namna ya kuzipata kwake na wewe uweze kuzipata insha Allah. Majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tumepata faida kemkem zitokanazo na mulabbas alajib, kwa maana pipi ya maajabu. Nini cha kufanya? Tunasema mwiba unapoingilia na hapo hapo ndipo hutokea. Sasa kiboko ya mashetani, uchawi, maradhi, figo, maini yana shida, kadhalika moyo, uti wa mgongo, mwili unawaka moto. Sasa tunasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pipi ya maajabu itakufanyia vizuri, na ziko ni chache mno kwa sababu uzalishaji wake bado haujawa mwingi na namna uandaji wake pia ni mgumu, sio kazi nyepesi. Kwa hivyo wewe unahitajia bila shaka wasiliana nasi kwa namba hizo ili upewe utaratibu, na usikubali pia kuambiwa pipi ya maajabu inapatikana maeneo mengine, maanake wapo wataalamu wa kukopi na kupesti. Sasa ni bora pesti apatie, akipesti akakosea, hiyo inakuwa shughuli nyingine. Sasa hii ni hatari sana, itakuwa sio jambo la kawaida. Kwa hivyo tunakualika, fanya haraka sana uweze kuipata pipi ya maajabu. Kwa wewe ambaye wachawi wamefanya maeneo majumba yako ndio sehemu ya kuchezea, tunasema pipi ya maajabu itakomesha mchezo huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapi utazipata? Ni kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na muda huu zinapatikana Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma, Dar es Salaam. Ukifika hapo bila shaka utakuwa na hakika kuzipata mulabbas alajib, kwa maana pipi ya maajabu, nawe utakwenda kuona maajabu kemke, maajabu yasiyokuwa na idadi, kwa kuwa yenyewe ilivyo inafanya maajabu zaidi ya 300, na sasa wewe unakosaje kupata maajabu miongoni mwayo? Haiwezekani. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda vizuri na kheri zitapatikana. Mwisho wa darsa hili ndiyo mwendelezo wa darsa lingine biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.